Leo kulikuwa na zoezi la viapo kwa maafisa waliopandishwa vyeo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kutoka makamishna wasaidizi waandamizi wa polisi kuwa deputy commissioners, lakini pia wale wa kutoka assistant commissioner polisi kuwa senior assistant commissioner, na wamekula viapo vyao kwa mkuu wa jeshi la polisi kwa wale deputy commissioners, lakini wote sasa kwa pamoja wale senior assistant commissioner, deputy commissioners wamekula viapo vya maadili ambavyo wamekula kwa katibu wa tume ya maadili. Lakini kikubwa ambacho kimefanyika leo pamoja na viapo hivyo ilikuwa ni timu nzima ya makao makuu ya jeshi la polisi kukaa na maafisa wote waliopanda vyeo na kufanya tathmini ya jumla ya nini hasa ni matarajio yetu tulikotoka, lakini tunapopashwa kwenda na wanapashwa wakafanye nini. Kikubwa kingine kabisa kabisa ilikuwa ni shukrani kubwa na nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa idadi kubwa hii ya vyeo alivyopandisha maafisa hawa. Deputy Commissioners wako jumla 27 na Senior Assistant Commissioners wako 128. Hili halijawahi kutokea toka nchi hii imepata uhuru, na halijawahi kutokea kwa miaka 105 ya toka kuundwa kwa Jeshi la Polisi Tanzania. Kwa hiyo ni shukurani kubwa sana tunamrudishia Mheshimiwa Rais, na tunamwahidi kwamba yote ambayo ni matarajio yake, kwanza kuchapa kazi, lakini pili kutenda haki, tatu uadilifu na nne nidhamu. Hayo amekuwa ni msisitizo wake kila anapokutana na sisi na kila anapopata nafasi ya kupenyeza maelekezo yake kwetu, amekuwa akisisitiza mambo hayo manne: haki, nidhamu, weledi na utendaji wa kazi ambao ni wa kimahiri na wa kimahiri sana. Kwa hiyo sisi tunaahidi, na maafisa hawa walio hapa leo wanaahidi kwamba Mheshimiwa Rais atarajie maelekezo yake yote yanakwenda kutekelezwa, lakini wananchi kwa ujumla sasa wategemee mabadiliko makubwa ya kiutendaji kutoka kwa maafisa hawa.
Tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutu
Swala la vyeo ndani ya jeshi, moja ni utendaji, lakini pili ni muda. Tumeona Mheshimiwa Rais ameweza kutoa vyeo kwa maafisa 8 wa kike, lakini maafisa 19 wa kiume, kwa kuweka jumla ya 27. Kuwa na maafisa hao 8 wa kike sio jambo dogo. Kwa muda mrefu jeshi la polisi limekuwa na naibu kamishna mmoja wa kike baada ya mwingine kustaafu. Kwa hiyo ukitoa kamishna mmoja aliyeko kwenye ngazi ya management kwa maana ya wasaidizi wa IGP, tumekuwa na naibu kamishna mmoja, lakini tumekuwa na askari wa kike wengi kwenye jeshi, na sio tu askari wa kike, lakini na askari kwa ujumla ambao wanahitaji kusimamiwa na kupata miongozo yumkini mingine inayohitaji uzoefu wa mwanamke. Kwa hiyo kupata manaibu kamishna 8 sio tu kumepanua wigo wa jeshi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameonyesha imani ya wachache waliokuwepo katika utendaji, akaona anahitaji nyongeza. Lakini mkuu wa jeshi la polisi, kwa sababu Mheshimiwa Rais asingewaona kama sio IGP Afande Camillus Wambura kusema kwamba hawa wanatosha. Kwa tunamshukuru pia Afande IGP kwa jinsi ambavyo ametusemea na ameona kwamba maafisa wa kike wapo wanaostahili, na kama ambavyo mmeona miongoni mwao Wapo ambao wamepewa kwa ajili ya utendaji. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaahidi sasa kutokana na idadi hiyo ya maofisa wa kike, lakini na maofisa kwa ujumla kuongezeka na makamanda kupata vyeo vinavyostahili kulingana na nafasi zao, tunaenda kufanya kazi. Na hakika morali imeongezeka, sio tu kwa maofisa waliopanda vyeo, lakini pia kwa askari ambao wanaona sasa kumbe kweli jeshi linasonga. Kupanda cheo ni moja ya motisha kwa mtendaji anapopewa na mwajiriwa wake. Kwa sisi kama jeshi, lakini kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake Tanzania, niseme tunaenda kuonyesha mabadiliko kiutendaji na matokeo chanya yataonekana. Nchi itaendelea kuwa na amani. Tutatumia elimu yetu na ubunifu kuhakikisha kwamba yale malengo tarajiwa tunayafikia kama ilivyokusudiwa. Na tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba hakukosea, amefanya jambo sahihi, na sisi maofisa wa kike tunaenda kulisimamia. Tunashukuru pia wizara yetu kwa kutusimamia na kutuongoza vema, kwa sababu miongozo yao pia imechagiza na kuongeza chachu. Asante.
Tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini na kutupandisha vyeo kutoka ACP kwa SACP, lakini kutoka SACP kwa DCP. Tunamshukuru sana. Kwa uhakika amesababisha tuwe na tabasamu ndani ya mioyo yetu, tuwe na morali, tuwe na utimamu zaidi wa akili wa kutekeleza majukumu yetu. Tunamshukuru sana, na tumeona tangu aanze kupandisha vyeo askari, wakaguzi na maafisa hadi sasa, jumlisha na sisi tumeshafikia 35,375. Ni jambo la kumshukuru sana sana sana, na kama alivyosema mtawala, hata hii ya sasa hivi imevunja rekodi. Kwa kweli nirudie tena, ameweka tabasamu ndani ya mioyo yetu, ndani ya nyoyo zetu, ndani ya familia zetu, ndani ya Watanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.